Katika taarifa nyingine ni kwamba aliyekuwa msimamizi wa ikulu ya rais chini ya utawala wa hayati Mzee Daniel Toroitich arap Moi, Abraham Kipsang Kiptanui amezikwa leo nyumbani kwake Kipkabus, kaunti ya Uasin Gishu. Katika ujumbe uliosomwa na katibu katika wizara ya uchukuzi Esther Koimet, Rais Uhuru Kenyatta alimkumbuka Kiptanui kama jamaa mkarimu na aliyeheshimika sana kwa kuwa na azma ya kuimarisha viwango vya elimu katika eneo lake. Kadhalika, seneta wa Baringo Gideon Moi alimkumbuka Kiptanui aliyefanya kazi chini ya babake mwenda zake Rais Moi. Kwa upande wao, jamaa na marafiki walikariri kwamba pengo lililoachwa na mwenda zake halitazibika kamwe, litakuwa lenye kukumbukwa daima. Ni taarifa ya Ibrahim Karanja aliyehudhuria mazishi hayo.
Abraham Kiptanui aliyewahi kuhudumu kama mdhibiti wa ikulu ya rais wakati wa hayati Mzee Daniel Moi alizikwa nyumbani kwake Kipkabus, eneo bunge la Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu. Rais Uhuru Kenyatta akiwaongoza waombolezaji kupitia ujumbe uliosomwa na katibu katika wizara ya uchukuzi Esther Koimet.
Beyond personal development, Mr. Kiptanui also cared for the welfare of other Kenyans. He built strong bonds of friendship with people of all walks of life and earned respect from his peers.
Rais Kenyatta akimtaja Kiptanui kama jamaa mtendakazi aliashiria uaminifu katika utendakazi wake. Ujumbe huo ukisisitizwa na Seneta Gideon Moi aliyeelezea uhusiano mrefu kati ya marehemu Kiptanui na jamii ya hayati Mzee Moi.
Unwavering loyalty and servant leadership was exemplary and self-evident, and his devotion to our national cause and values will forever remain etched in our minds.
And I've come here to give my testament and confirmation on the life he lived so well.
If you ever care to listen to Abraham Kiptanui, after a talk, you will realize that you have actually graduated in wisdom and knowledge.
Is not, there isn't time enough to say even a fraction of what we know. I can only say, rest in peace, our friend.
Kwa upande wao, jamaa na marafiki walimkumbuka Kiptanui kwa muda alioutumia na jamaa zake licha ya kazi yake kuwa yenye mahitaji mengi.
And whenever we came, we shared what we got from the mission schools we were going to, and it continued.
Marehemu aliyezaliwa tarehe 6 Julai mwaka 1939 amemwacha mjane Mary Jeruto Komen na wanawe 6 pamoja na wajukuu. Alifariki baada ya kuugua kwa muda. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na tunaendelea kusema makiwa na ninarekebishwa ulimi kwamba ni